Kuna shida ilitokea ama tu kwa amani? Mpo fresh na bad.
Kwa amani kabisa, kwa amani. Sababu mimi nakaa hapa, Badiloso anakaa hapa.
Anakaa Sinza kumbe.
Ya Sinza wote, mimi nakaa hapa, Badiloso anakaa hapa. Kwa hiyo mimi hata mimi naweza kapita wiki nzima nakula kwa Badiloso.
Na kwa
Wiki nzima nakula kwa Badiloso ya.
Basi, familia. Oya, nisikilize mimi ninachokwambia.
yes sir.
Rash Talent ni moja ya talent kubwa sana hapa Tanzania.
Big time.
Moja ya madogo ana uwezo mkubwa sana.
Sana.
Ni nafasi tu kidogo anayohitaji afike sehemu ambayo mtaamini kwamba huyu jamani noma. Niaminini mimi, ana uwezo mkubwa wa kuandika.
Yeah.
Yaani kwenye hip hop sisi ana flows au sio bana?
Yeah.
Ana metaphor, ana andika.
Yeah. Yeah.
Oya, huyu noma, niaminini mimi. Kwenye singeli huko sijui. Na najua tu kuna watu wanamuogopa. Ile Naganda ndi. Si ni idea yako ile Naganda.
Ya kwangu.
Na iliperformiwa hapa.
Naganda.
Yeah.
Na tulicheza wote hapa, si ndio?
Unaikumbuka? Afu kaja kuisikia tena.
Yeah, kabisa.
So, anamlaumu mzee wa Bwax tu.
Sio naganda, sio naganda.
Yeah.
Ni idea nyingi sana, nyingi sana. Sababu mimi sikufichi, kipindi hiyo muziki mimi ndo mwanzilishi muziki wa kuimba hivi.
Yeah.
Kipindi naimba hivi kuna mapresenter sitaki kuwataja.
Yeah. Wasingeli.
Kawaida achana na singeli.
Mm.
Ni wa kawaida achana na singeli. Mapresenter singeli tunawajua ambao wamefanya makubwa.
Yeah. Yeah.
Ila kuna wale wa kawaida walikuwa na
Akina Tandu.
Mm.
ya kina Tandu hapo kibao. Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba wewe huimbi unaongea. Ila nikamwambia kila mtu ana kitu chake cha tofauti.
Mm.
Nikamwambia imba kama zamani. Wewe mbona zamani ulikuwa unaimba, sasa hivi kama unaongea? Nikamwambia kila mtu anafanya kitu chake kwa utofauti.
Yeah.
Na ndo muziki ambao sasa hivi kila msanii anauimba. Mimi muziki nimeanza kuimba tangu mwaka 2018 naimba hivi.
Okay.
Yaani tangu 2018 yani nilikuwa naimba zangu nyimbo za laza za kawaida za melody melody, afu nilikuwa naimba hivi tena kama naongea.
Yeah.
Mimi nishaambiwa bwana wewe uimbi unapiga kelele bwana, hebu acha kelele bwana, sogea hapa, unajua? Ila nikamwambia kila mtu, hakuna mtu ambaye alotoka kupitia njia ya mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Njia yake.
Yaani kila mtu anatoka kivyake. Si unaona Mamina, unaona nani. Mimi nimefanya ngoma na brother wangu yule pale. Anaitwa Pop Kali.
Yeah.
Yeah. Yaani
Kuna mic nyingine iko hapo.
Pop Kale.
yeah, Pop Kali, yeah.
Yeah.
Ni mtu ambaye anaimba tofauti sana. Yaani anaimba singeli fulani. Yaani
Ya pop, ya drill ya.
ni pop
Singeli drill.
Yeah.
Singeli drill.
Hiyo hatari sana, hiyo special hiyo.
Hem, tupe kidogo tuone.
Umesikia pop hapo kuna drill.
Au mpaka biti.
Ah, mpaka beat itakuwa ndo hatari.
Basi kama mpaka ni biti manake
Utampa nafasi
yeah.
tupate time nyingine, yeah.
yake, mwache.
Huyu ni mtu ambaye nam appreciate sana brother. Huyu katoka Zanzibar yule.
Yeah.
Yeah.
Ndo nyumbani ndo maskani.
Katoka Zanzibar.
Yeah.
Yeah.
Msanii wa Zanzibar anaimba singeli.
Zanzibar yeah.
Yeah, huyu ndo msanii wa kwanza Zanzibar na hisi anafanya singeli.
Kuna milioni 10 hapa msanii wa hip hop anatoka Zanzibar. 1 2 3. Kuna milioni 10, 1 2 3.
Samee kaka, hiyo milioni 10 bakia nayo.
Sasa yuko singeli huyo hapa.
Yeah. Huyo si anaimba hip hop kama singeli.
Sasa kuna hip hop singeli.
Hip hop, hip hop yani.
Tamaduni. Ya huo tutamuita tumpe nafasi yake.
Yeah.
Kweli tena, huyu tutampa nafasi yake. Sasa paka biti kaka.
Kubeti alright. Beat yote tu tunaipiga.
Haya.
Genius.
Una biti yote? Drill.
No, singeli ambayo
Drill.
Singeli.
Singeli.
ile hatari.
Si DJ yuko hapo kaka.
Una biti yote ya singeli?
Huyo huyo piga. Huyo huyo.
Ah, ndio maana naambia next time.
Next time.
Wewe itabidi tupate session
Na kuna vitu
Yeah.
uje.
Yeah, next time
naelewa mimi.
Yeah.
nzuri.
Kaka vipi hapo? Mzuka.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu uko hapa, uko pamoja na Rash.
Yeah, niko na Rash all time.
Next time tutakuita hapa uperform na iwe wakati wako na interview yako, au sio?
Yeah.
Yeah.
Bro hapo mpe mic. Meneja.
Wewe poa poa,
Ah, vipi meneja? La tunapata za show maana kila siku kuna show naona mara Manzese mara
hamna, tunapata tu hivyo hivyo, sio sana.
ila mna imani mtapata.
Imani ipo tu.
Mwanangu hapo vipi?
Designer.
Huyo ndo anakudesign.
Yeah, huyo designer.
Yeah,
Mikimbizo hapo. Shega.
Yeah, leo.
yeah, kama ka Goro Designer.
Unaenda kama Golo. Instagram hivyo hivyo.
Yeah.
Golo Designer hapo umezungumza.
Yeah.
Dunia imekuona Golo, au sio?
Dunia imemuona.
Haya, sawa, mic itarudi hapo.
Yeah. Yeah.
Sasa
Yeah.
Msanii mpya.
umemtambulisha msanii wako.
Yeah, huu ni msanii wangu, ni tuseme kwenye zile haso ambazo kuna njia ambayo mtu anakuona haso na kuona mtu wako ambaye unajua bwana mimi hata nikiwa vipi siwezi nikamtupa.
Yeah.
Yeah. Ni hapa ndugu yangu anaitwa Ibra Talent. Sio kwamba ni msanii wangu nimemsaini. Hapana.
Unamsupport.
Ila kuna ile ambao wewe utakuwa na mtu anasema ah, msanii wangu. Ushaelewa?
Yeah.
Yaani huyu ni msanii wangu ambaye ninapoenda mimi sehemu yote ninayoenda mimi ambayo ni ya kuonekana, lazima naye aende, nitafanya ninavyoweza apate nafasi.
Yeah. Yeah.
Nice.
Huwezi jua leo kesho. Mwenyezi Mungu ni ajabu sana.
Safi.
Kuna watu walimdharau Mamina.
Rashidi leo wanataka hata collab naye Mama Amina, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Hey, kuna watu walimdharau.
Sasa nikwambie kitu, wewe ulisaidiwa, endelea kusaidia.
Yeah.
Safi.
Muona huyu tutampa naye nafasi hapa.
Yeah.
Na ana talent big time.
Kwa sababu Ibra tumeona talent, tumpa kidogo tuone uwezo
Yeah.
Yeah.
wake. Brother, tutawapa pia nafasi. Mje kama nyie special hapa, mperform, tufanye mahojiano.
Yeah. Yeah.
Leo ilikuwa ni zamu ya mwenetu
Yeah. Kwangu, yeah.
Rush time.
Rashidi, au sio eh?
Yeah.
Yeah.
Big time.
Ibra, hiyo talent umeongeza kwa sababu ya Rash Talent?
Hapana, nilianza kuitwa Ibra Talent tangu nipo shule.
Ah, ukakutana na Rash Talent naye tangu yuko shule.
Yeah.
Nani kakufanya upende singeli?
Singeli mara kwanza wakati nipo shule ya msingi nilikuwa naimba hip hop.
Una rap.
Yeah. Lakini baadaye yani unajikuta tu unapenda, unajua mtu unafanya kitu cha utofauti.
Yeah.
Kwamba unafanya hichi baadaye una move unaona ah, huku mbona sahihi kuliko huku.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Kwa form 4 umemaliza au bado?
Nimemaliza 2023.
Mwaka gani? Na tatu. Kwa hiyo masuala ya shule tunaweza kuuliza na ukajibu.
Safi kabisa.
Rash Talent mdogo wangu. Mimi najua nakukubali sana uwezo wako, au sio bana?
Yeah. Najua kaka.
Nataka ufike mbali consistency.
Yeah.
Big time.
Hapa uje mara kibao maneno kwa sababu matime yameondoka, lakini hapa utakuja sana na hii gang yako hapa.
Yeah.
Watu lazima hapa patakutobolesha tu hapa kimataifa.
Yeah, inshallah inajulikana.
Si ndio?
Yeah.
Inajulikana sana kwamba hapa kuna watu wengi wametokea hapa.
Yeah.
Yeah, inajulikana hivyo sana.
Kina Don Breezy, si ndio?
Yeah. Shafi.
Na Shafi.
Shafi Hashimu wote wametokea hapa.
Yeah.
Ashimu Shafi, Ashimu ndo si ndio?
Yeah. Yeah.
Pateni.
Mm.
Hapa Teddy hapa hawezi kupasahau.
Yeah. Siwezi kusahau, yeah.
Kufungulia milango. Na wewe pia pata kufungulia milango. Lakini pia tumeona ile ilivyofanyika pia sio sawa na leo, au sio?
Yeah, inshallah.
Yeah.
Yeah, sasa.
Sawa mwanangu, mimi nashukuru kwa time yako na nimefurahi sana ujio wako hapa.
Yeah.
Acha aibe idea na nini, lakini Mungu akupe hiyo talent, hamna mtu anaweza kuitoa.
Yeah, kikubwa sisi tukiamini kwamba wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ndo sahihi.
Big time.
Yaani hata ufanyaje, yani unaweza tu ukalala ukaamka ukakuta kitu chako ulichofanya mwaka 2018 huko kinakuja ku
Kina trend.
Leo.
trend sasa hivi.
Yeah.
Sio kwamba nachokiamini mimi wakati wa Mungu, naendeleza dua zangu kwa Mungu kwamba mimi nimesaidiwa, kila siku nasaidiwa, mimi nani nisaidie watu.
Okay.
Yeah.
Ya, mtu sio nyao, huwezi jua mtu atakuja kwa nani.
Mtu sio bado unamwandikia Pateni?
Yeah.
Oh.
Ah, hapana bwana, Pateni simwandikii bwana.
Umeacha. Ah, CCM story mambo mengi mtaani, una mambo mengi unamwandikia eti.
Ya, Pateni simwandikii. Maneno tu ya mtaani bwana.
Watu wanatengeneza eti.
Ah.
Ah, watu wanatengeneza, watu wana maneno bwana.
Maneno tu ya mtaani bwana,
Bwana, shukrani, makofi mengi kwa Rash Talent, makofi mengi kwa Ibra Talent na timu nzima, manager na designer pamoja na mwanetu Top, au sio bwana?
Yeah, pop kali.
Next time tutakaribisha. Asanteni sana wanangu.
Yeah.
Nakubali.
Shukrani.
Iza hapa tap.
Unyama sana.
Bwana Rashidi Talent tena.
Noma.
Ya unyama, nawapenda sana mashabiki zangu.
Yeah.
Chengine nimeachia nyimbo yangu mpya inaitwa Eligoma
Mm. Yeah.
Sasa
ambayo nimefanya na Pop Kali, ambao kesho tupo location tunashuti kuanzia mida ya saa 5 saa 5 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Mm. Mitaa gani hiyo tuibuke?
Wanakaribishwa.
Ya location itakuwa ni Magomeni, tunakutana Magomeni Makuti pale.
Okay.
Yeah.
Ya Magomeni Makuti kwa brother yangu pale Msaka Daily kama watu wanamjua.
Mm.
Ya nakutana pale.
Msaka si alipita hapa Msaka bwana.
Hapa nyumbani Msaka sasa.
Msaka si mtoto wa Kinondoni.
Yeah.
Ah, Msaka.
Ya ondo ondo le mlezi wa wana watu.
Yule Msaka yule mzee wa Bwax wale vijana wangu.
Sahi.
Ni mzee wa Bwax ndo alichofanya kile cha Naganda mzee wa Bwax.
Kama venye Rashi msanii wake.
Bado una mind?
Ah, mimi ni mtu ambaye siwezi nikamnunea mwanaume mwenzangu.
Yeah.
Kitu ambacho siwezi katika maisha yangu, kwa sababu Yeye ndo atakuja kunibeba mimi.
Safi. Baadaye.
Yeye ndo atanifikia, atanitia kwenye mchanga ule.
Yeah.
Ya, kwa hiyo siwezi nikamnunea.
Au wewe unaweza kumfikia yeye, si ndio?
Yeah.
Mimi naweza nikamfikia yeye au yeye anaweza akanifikia mimi. Ya, yani ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikamnunea mwanaume mwenzangu hata siku moja.
Shega, au sio?
Ya.
Makofi tena kwa Rash Talent.